Na moja kwa moja tunaelekea mkoani Pwani. Kuna habari ya kusikitisha. Afisa mmoja wa Benki of Africa BOA tawi la Kahama mkoani Shinyanga, Martha Toa mwenye umri wa miaka 30 ameuawa na watu wasiojulikana baada ya kumwagiwa mafuta yanayodhaniwa kuwa ya petroli kisha kuchomwa moto huko mkoani Pwani. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani ACP Richard Lutumo amesema tayari uchunguzi umeshaanza juu ya wahusika wa mkasa huu wa kijinai na watakaobainika watakabiliwa na shinikizo la sheria. Hii ni STV.
Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linafanya uchunguzi wa tukio la kuchomwa moto mwanamke mmoja aitwaye Martha au Neema Towo, ana miaka 30, mkazi wa Kwambonde, kata ya Kwamatias, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani. Ni kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya saa 4:30 za usiku huko maeneo ya Mitamba, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, Wasamaria wema au raia wema walimuokoa mhanga Martha Towo au Neema akiwa anaungua moto uliodhaniwa kuwa wa mafuta ya taa au petroli. Mhanga alikuwa mfanyakazi katika Benki ya Afrika au Boa Bank tawi la Kahama mkoani Shinyanga kama afisa mikopo, na alikuwa amekuja Kibaha mkoa wa Pwani kwa wazazi wake. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na raia wema walimfikisha mhanga katika hospitali ya Rufaa Tumbi mkoani Pwani ambapo alipata matibabu ya awali na baadaye kuhamishiwa hospitali ya Taifa Muhimbili ambapo aliendelea na matibabu hadi tarehe 9 mwezi wa 3 2023 majira ya saa 8 za usiku alipofariki dunia. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa uchunguzi zaidi, lakini pia kwa maandalizi ya mazishi. Chanzo cha tukio hili kinachunguzwa na Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kisayansi. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linatoa wito kwa raia wema wenye taarifa yoyote yenye kuweza kubaini chanzo cha tukio kutoa taarifa kwa Jeshi la Polisi ili kuweza kuharakisha uchunguzi wa tukio hili.
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha, tunakusaidia kukuhabarisha.